Hayawi hayawi sasa yamekuwa ile siku ambayo wananchi walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana, leo imetimia. Tukiwa hapa Benjamin Mkapa, kama unavyoona mashabiki wanakuja taratibu taratibu, wanazidi kuongezeka wakiwa ndani ya brichi wakimheshimisha Pacome Zouzoua ambaye ni siku ya Pacome Day. Kumbuka leo Yanga wako dimbani dhidi ya CR Belouizdad, ikiwa jana Simba wamedraw. Je, Yanga leo wanaweza kutoka na pointi tatu? Mimi na wewe hatujui, tukawasikiliza mashabiki wanasemaje. Mambo vipi? Unaizungumziaje leo siku ya Pacome Day
Tunayo furaha sana kufika siku ya leo, tumekuja kumsapoti Pacome
ndani ya bridge?
na tunayo furaha sana kama hivi mnavyoona tumepaka bleach, yaani leo ni bleach bleach kumsapoti Pacome. Tunawasubiri Waarabu waje tuendelee na mpira.
Unatarajia nini kwa Pacome?
Natarajia ushindi mkubwa sana. Goli la kwanza ashinde Pacome kama Pacome, asituvunje nguvu, kwa sababu yeye ndo siku yake leo na tumekuja kumsapoti
Je, una uhakika kutoka na pointi tatu leo?
kabisa. Tunahitaji goli moja tu Pacome la ushindi. Hey, kwanza natamani kabisa Pacome mwenyewe awepo ashinde goli moja. Pia mzee wa kukunja Prince Azizi atushindie goli la pili na mdaka mishale Diana nadhani atadaka vizuri sana mipira ya leo.
Una lipi la kuambia wananchi?
Nawaomba waje kusapoti siku ya leo ya Pacome Day, tuje uwanjani tuisapoti timu yetu ili tuendelee mbele. Yanga ni ushindi daima,
Kwa hiyo ni daima mbele, nyuma mwiko.
daima mbele, nyuma mwiko.
Neno moja kwa Ally Kamwe.
Semaji la Yanga hilo, hana mbambamba. Tumependa kazi yake, aendelee kutusapoti, aendelee kutoa blichi nyingine, mechi nyingine zikija tupake nyeupe.
Shukrani.